Viongozi mbalimbali kutoka kaunti ya Pokot Magharibi wamemtaka Rais William Ruto kushikilia kabisa hatua na usemi wake kwamba atalinda taifa hili dhidi ya waandamanaji ambao walikuwa wamepanga kuendelea na shughuli zao leo katika jiji kuu la Nairobi na maeneo mbalimbali ya taifa hili. Mike Msikoyo na taarifa hiyo kwa kina.
Viongozi hao ambao ni wabunge wa chama tawala cha UDA wanasema vijana hao hawana msimamo kutokana na kile wanachodai kutoa matakwa mapya kila mara, na hivyo kumtaka Rais William Ruto kuwakabili kwa nguvu zote ili kutia kikomo uharibifu wa mali ya umma.
Nataka niunge mkono Rais Mheshimiwa William Ruto kwa kusema sasa imefika mwisho and enough is enough. Hii mambo ya ma-Gen Z ambaye sasa wanasema hawana viongozi na kila wakati wanatokelezea na demands mpya, ni kumaanisha kwamba sasa hawa ni kama spirit, ni kama hewa, hatujui tunadili na nini. So kwa hivyo imefika mwisho, na mimi nataka niambie Mheshimiwa Ruto ambaye ni rais wa Kenya, vile aliapa aweze kulinda watu na mali yao kwa kutumia nguvu yote ile Wakenya walipatie. So hii maneno ya kufukuzana na hewa ikuje ikome.
Kulingana na seneta wa kaunti ya Pokot Magharibi Julius Murgor, vijana hao wamechukulia uongozi wa Rais Ruto kwa mzaha na kwa iwapo hawatadhibitiwa huenda wakalitumbukiza taifa hili kwenye njia panda hata kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Hao watu wanataka kusongesha miti ya goal kila wakati, wakati mechi karibu ichezwe, wanasongesha miti ya goal, wanasongesha miti ya goal mpaka lini? Kwa hivyo president amesema jana juzi ya kwamba enough is enough, na tunaomba president aseme neno hilo na atekeleze neno hilo, na hakuna haja kusema tena. Sasa tenda, simamia hapo.
So hii mambo ya kusema ati oh, Ruto must go, hiyo ikome. Na kama wako na imani kubwa, tungojane na tukutane 2027 tuone, badala ya kutusungusha hapa na porojo na mambo mingi kama hiyo.
Viongozi hao wanasisitiza kuwa shinikizo la vijana linahujumu utendakazi wa serikali, na hivyo wametoa wito kwa Rais Ruto kuwarejesha kazini mawaziri wote aliowatimua kwa msingi kuwa hawakuwa na dosari kwa utendakazi wao.
Sisi tumetomsheka na Ruto, rudisha wale ministers wote, hakuna mwenye alikuwa amefanya makosa. So unaona ilikuwa porojo sasa. Sasa tumefika ukuta, tumesema no na no na no na no, milele tena, hakuna tena.
Kwa hivyo wasitusungushe na mabangi na watu ambao wanataka kunyang'anya watu vitu vyao, wanataka kuvunja maduka ya watu.
Haya yanajiri baada ya wanamazingira kulalama kuwa kuna uharibifu wa mazingira kila mara maandamano yanafanywa kutokana na kuteketezwa kwa magurudumu ya magari, uchomaji wa lami na hata utumizi wa vitoa machozi.
Sasa sisi kwa mambo ya mazingira, hata mimi naomba mazingira wote ya Kenya hii na Afrika na all of the world wachunguze hiyo pollution. Tumeona walichoma matairi. Sisi tuliona uharibifu kubwa sana kuchoma hiyo vitu. Kama uliona Kisumu, Mombasa, wapi hiyo, sisi tunaenda kotini kama watu ya mazingira, hatujafurahia.
Mike Mskoyo, West TV kutoka kaunti ya Pokot Magharibi.